Kitaifa Justin Muturi amekabiliwa na shinikizo la kuharakisha mswada unaolenga kupunguza ushuru kwenye bidhaa za petroli ili kuwakinga Wakenya kutokana na bei ya juu ya bidhaa hizo. Haya yanajiri baada ya ripoti ya kupunguzwa kwa bei ya bidhaa hizo kuwasilishwa bungeni na kamati inayoendesha masuala ya bunge. Brian Amwai na mengi.
Ushuru ambao madereva watalipa kusaidia mpango wa ruzuku ya mafuta utashuka hadi shilingi 2.9 kutoka shilingi 5.4 kwa lita. VAT kwa bidhaa za petroli itapunguzwa kwa nusu hadi asilimia 4 na mafuta yataondolewa kwenye marekebisho ya kila mwaka ya mfumuko wa bei ikiwa mswada huo utapitishwa katika bunge. Kamati hiyo Alhamisi iliyopita iliangazia ucheleweshwaji wa kuipa kipaumbele ripoti ya muswada wa marekebisho ya bidhaa za petroli.
And this is a bill, Mr. Speaker, that is supposed to cure what Mr. Mutoro, the chair of the Consumer Federation of Kenya, a very competent lobbyist, is asking. He's asking, which this bill is supposed to address, among other things, to review the taxes and levies on petroleum products with a view of making petroleum and petroleum products cheaper, hence alleviate the high cost of living that Kenyans are experiencing. Mr. Speaker, on the same length, the Speaker, for your guidance, on the 13th of January, I wrote to the Speaker, Honorable Justin Muturi, asking that when we resume this year, we give this bill a priority, Mr. Speaker, as the chairman of the House Business Committee. Speaker, till today, I have no answer. So, Mr. Speaker, as we deal with this petition, and the committee has tabled, Speaker, I really want to indulge you today from this chair that the Kenyan people are suffering, that you order from your substantive seat, you order that this matter is prioritized, and next week, Tuesday, Wednesday, you ask if the petroleum product taxes and